Baada ya Haji Manara kuhamia Yanga rasmi na jana wamezindua jezi, kilichokuwa kinatarajiwa ni jina gani ambalo atawapa Simba, kwa sababu nafahamu alikuwa anawaita Yanga Utopolo FC alipokuwa afisa habari wa klabu ya Simba, na sasa akiwa Yanga tayari amekwisha watungia jina jipya ambalo atakuwa anawaita wapinzani wake kwa sasa. Ameandika hii leo kupitia Instagram kwa kuweka jezi hii hapa ya Simba, ambayo hapa kuna vitu mbalimbali: kijiko, opena, kitunguu, kiazi, kiberiti, chungwa na vitu vingine vingi, mwiko na vitu kama hivyo, na tangawizi unaona iko juu hapo. Alafu akaandika waite Makolokolo FC, kiufupi chake Makolo, likiwa moja liite Kolo. Alafu akaweka emoji ya kucheka hapa ya dharau na kutoa ulimi nje. So comments nyingi sana ndani ya muda mfupi sana, katika saa moja tayari ina comments 13.5. Comments nyingi sana, emoji za kucheka hapa. Anko Shamte ameandika komesha, hehe. Maua Sama ka comment hapa. Huyu anasema bro, hakuna mtu au mwanachama wa Simba asiyekuheshimu, hayo yote ulifanyiwa na uongozi. Hebu jaribu kutuangalia sisi mashabiki wa Simba unapoelekea sasa, sio viongozi bali ni mashabiki wake wa Simba. Please, tunakupenda, tunakuheshimu, na wewe heshimu basi walau nembe ya Simba. Tunaamini yapo mazuri tuliyokufanyia, sio mabaya yote. Asante kwa kunielewa. So huyu ni shabiki ambaye hajajisikia vizuri na amemwambia kistaarabu kabisa kwamba heshima iwepo tafadhali. Alikamwe kacheka, Linux kazi imeanza, sisi hatuwezi kukujibu wewe nguruwe pori. Huyu anasema jezi inafika kilo 200. Alafu mkuu wa wilaya huyu Mwaipaya Abdalla amesema yani nimecheka mpaka kwenye kikao amenishangaa da, akawa ameweka mikono juu. So obvious ni posti ambayo mashabiki wa Simba hawawezi kuifurahia kwa sababu tayari amekwisha wapa jina ambalo sio zuri kwa kweli, ambalo ni Makolokolo FC ama kifupi chake Makolo, ama akiwa mmoja basi Kolo. Ndio Haji Manara huyu. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.